There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Good morning. Natumai popote pale mahali mlipo mko salama. Leo hata nimechelewa kuamka because nilikuwa live. Yes, Senior Dave. And because I wanted to witness. Yaani mimi nilikuwa natarajia kabisa mpaka nione hiyo pesa imefika ili King Senior Dave aweze kupatikana. Najua wengi watauliza, oh, Amanya, did you contributed? Yes, I did. Na nikangojea jina yangu isomwe. Haikusomwa. Hata message nilikuwa naandika hapo, message inakimbia mbio. Hey, you people, mnaandika message. Message mtu unaandika hivi hata ujioni ina mbio isaenda. But anyway, by the way, kabla hata sijazungumza, kabla sijawaletea kile ambacho kimeniletea hapa, I want to congratulate you people. Anybody ambaye ali dig down his or her pocket and contributed, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Because I know this mission is possible with you people. Hii mission itakuwa successful with you people. And that is why I always say in Team Senior Dave, Team Senior Dave iko na watu wengi sana. Kunaye mtazamaji ambaye ni wewe, kuna wale ambao wanamsaidia katika kwenda mission, kuna akina Tycoon and Elvis wanasikilia upande wa kamera na kila kitu inaenda sawa. Kuna maofisas, lakini hawa wote mtu ambaye ni wa muhimu zaidi ni wewe. Manake this mission has been successful because of you people. By the way, Mungu awabariki. That is why I always pray each and every time. Mungu awabariki na Mungu awazidishie because of the marvelous work that you did. Yes. Anyway, by the way, hata yule mwenye alilipa shilingi 10, mimi nakupongeza. Mwingine akalipa 36. Imagine wakati mtu ana contribute 36 shillings. Usicheke. Don't laugh. Manake you may wonder utakapopata ameenda kuangalia njia zozote zile akapata the only thing ambacho anaweza aka afford is that 36 shillings. Maybe hiyo ndio iko kwa M-Pesa peke yake. 36 shillings. Imagine, mtu anaweza akacontribute, yani hata ukiambiwa contribute somewhere, unapata mtu kama anataka kupeana pesa ya chini kabisa, amepeana 50. Mwingine apeane 100, mwingine apeane shilingi 200, mwingine 250. Lakini it's very rare, in rare cases upate mtu ametoa pesa kama hiyo 36 yenye, yani sijui niseme aje, yenye haijakamilika, yani ni kama haijakamilika, niseme tu kitu kama hiyo, ni kama haijakamilika. Manake tunafaa tuone ikikamilika ni imefika either 50 ama 60, yani 50, 100, hiyo ndio pesa yenye imekamilika, yani imefunga. Lakini sasa 36, Mungu ambariki. I know what I'm talking about. Huenda that is the only money ambaye alipata imebaki kwa M-Pesa, kwa sababu 36 kusend is free. Akasema wacha na yeye atume hiyo, na ibarikiwe hivyo hivyo vile amefanya, because sisi sote tulikuwa tunatamania kumuona Senior Dave Akiwa ametoka pale mahali ambapo alipo pa mateso. Unajua mimi nilimwangalia Senior Dave, I felt the pain, machozi. By the way, kama wewe jana hukulia umpendi Senior Dave. But anyway, kuna watu wengine roho zao ni ngumu. But yesterday, yani mpaka nikachoka, nikakaa, nikashindwa kuongea, nikaona huruma. Imagine. By the way, we love Senior Dave. Tunampenda. Yule, unajua kuna watu wengine wanaangalia wanasema, oh, sijui nini. Oh, ukiangalia wale watu ambao wanapenda Senior Dave zaidi, I'm one of them. Because I know there is something ambacho kinatulink together. And that is why I also sacrificed my time. Hata nimetoa contribution yangu, lakini nikakaa hapo, nikaangalia, ningojee mpaka DJ Fred ya dance. Then I call it, yani ndio nikaingia kulala. By the way, nimeamka just now, saa hii saa hii. Hata nimechelewa. Maana I was live waiting, nikiomba, nikisema Mungu saidia, Mungu bariki, Mungu lete na sahani yako. At least nione hiyo pesa imefika na haraka ili Senior Dave aweze kutoka kwa ile sere. Because mimi nilipoangalia I really saw something. Senior Dave amekuja, unaweza ukamuona smiling, but don't think that the smile ilikuwa inaashiria kuwa ametoka mahali pazuri. Yani it start, yani ndani ya moyo wake amemiss the friends, amemiss people who needs him the most, amemiss bibi yake. Utakosaje kusmile? Kitu yenye itakufanya ujue the smile was because amekumbuka wale watu ambao anawaenzi. Later the smile turned to sorrow. Hata mwenyewe shedding tears. Yani ukiona mwanaume shedding tears, hapo amefikwa, amefikwa. And that is why we are breathing peace. We need our king back. And from there, OCS, OCS, wewe ni kifo tu, wewe ni kifo tu inakungojea. Hata jana niliambiwa mimi huwa naua watu. I kill. I'm going to kill you, OCS. I'm going to kill you because you have become the menace in Team Senior Dave. You have become the menace. Yani mtu mwenye yani hataki kutulia, hataki kuona Senior Dave akiwa na amani. A very difficult person. Mtu mpofu. Yani mpaka unaweza ukaangalia kama unaweza ukawarate OCS na Bravo, hata afadhali Bravo kuliko OCS. OCS ni nyang'au. Manake ni mtu mwenye anajua mimi nitapaiti hapa, nikishauma hapa kuna mahali nimesiba, nikishachomoa hapa kuna mahali nimesiba. Hiding and seeking game is what OCS is playing. Mpaka ametuleta all the way mpaka hapa. Senior Dave, you OCS, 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 you must die. Hata kama nini, you must die, my friend. Huwezi ukakaa hivyo wewe unatreat watu njia kama hiyo, na unaona wewe kwa sababu maisha yako inaenda vizuri, una tatizo yoyote, unajiona uko sawa, unakula vizuri, na hata hicho chenye unakula ni cha wizi. You will die. Nakumbuka hii midomo mingi yenye iko hapa nje inakaa kuzungumza mabaya juu ya OCS. Don't tell me OCS will survive and stay safe. He will not. My people, nawashukuru sana by the way. Hapa nimekuja kushukuru. Really humbled for what We did yesterday. Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Tukutane on the next video. I'm coming up. I'm coming. We must push these things. Ni lazima tusongee hata kama kutakuwa na nini, we must go forward. Mission ni lazima iishe salama, na timu Senior Dave wenye walienda kwa upande wa kumuokoa Senior Dave lazima warudi back wakiwa wanashangilia, na sisi hapa tukishangilia. Mungu awabariki na muwe na siku njema. I love you people.